Hapa Isiolo wanalia sana, watu wanalia sana. Ukiingia hapa town unakuta watu wanalia sana. Wengine wanasema hatujalipwa kazi kwa muda mrefu, kazi yangu ni ya 2013 miaka 10. Wengine wanasema kazi yangu ni miaka 5, wengine miaka 2.
Contractors wengi siku hizi hawakuwa interested na kazi ya county kwa sababu hawapati malipo.
Kumekuwa na issue ambayo tuna allocate budget ya especially kama ECD na hiyo drilling ya boreholes, nakuta some contractors wanakataa kufanya kazi. The issue ya contractor kutokufanya kazi ni mambo na pending bills. Kumekuwa na issue ambayo mtu anafanya kazi alafu baadaye anawekwa katika pending bills, mtu anazunguka na anakosa ama anachelewa kulipwa. Issue ya pending bill tumeona katika COB report ambayo ya 2013 to 2014 ya kwamba walipwe. So hii issue ya pending bills tunajua kuna pending bills ambayo ni genuine na kuna zile ambazo si genuine. Na kulikuwa na task force ambayo ilikuwa imebuniwa hapo awali ya kuweza ku ascertain the genuine pending bills. I think kujua the genuine pending bills ni rahisi, ni kuenda kwa budget, kuenda kwa budget, kwa sababu ukiangalia budget ya 2023 2024 inaonyesha ile vitu ambavyo tumeweka katika budget, kama ni ECD class, kwa sababu kila ward ilikuwa na two ECD classes na imewekwa specific katika ni area gani. Kama ni barabara utaenda kwa budget ya last year utaona. So wakienda katika budget, wale contractors ambao ni genuine watapatikana na itakuwa simple walipwe, kwa sababu budget is there. Kama sasa ya last year kuna wale ambaye wameingia katika, wale walijenga ECD wameingia katika, kuna wale walimaliza ECD class na wameingia katika pending bill. Mimi ningeomba mtu ambaye ako na genuine, ambaye amefanya kazi alipwe pesa yake, na itapatia motisha contractors kufanya kazi, kwa sababu tumekuwa na ile ugumu ya contractors kutofanya kazi. Kama kwangu kuna class ya ECD moja ambayo iko game mpaka leo ECD, contractor hajamalizia, amefanya kazi nusu na amesimamisha kazi, ni kwa sababu anaona hata yule amemalizia hajalipwa. Ministry kama pengine ni education, wapewe nguvu, wapewe nguvu, yani wapewe pesa ili ile mtu atamaliza kazi waweze kulipa through the chief officer ambayo ni wa budget, wa finance, sababu sijui ni nini kumekuwa na shida sana. So hapo kwa pending bills imefanya kazi ya county nyingi kutofanywa, na that's why imeleta shida kama ya maji kwa area ya mheshimiwa contractors kuna imeallocatiwa pesa ya hiyo kazi, lakini contractors wanaogopa kwenda kufanya kazi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanaogopa hawalipwi. Kwa sababu sisi tungesema wale ambao ni genuine kazi ambao wanafanya kazi wapewe, walipwe pesa yao, na utaona hizi kazi nyingi zitafanyika mzuri na zitafanyika kwa wakati ambao inafaa. Kwa yangu ni hayo, ni ya kwamba wale wahusika, kwanza finance department watu wajitoe, watu waweze kuangalia budget, waangalie budget. Kama mtu amesema amefanya kazi 2023, 2020, 2013, 2014, warudi wa prefer hiyo contract, waangalie kwa budget. Kama hiyo mtu hiyo kazi iko kwa budget, waweze kumlipa. Na kuna ile ambayo ni za uongo ambayo si genuine, hizo ambazo si genuine itaonekana kwa sababu ukienda kwa budget utajua huyu mtu amefanya ama hajafanya. Hiyo pesa watu wa contractors wakilipwa, utaona economy, kwa sababu kutakuwa na ile circulation ya pesa katika county, na utaona kazi zote watu wataanza kuwa busy, town itakuwa busy. Kwa hivyo sisi tungesema walipwe pesa yao wale watu wamefanya. Tungeomba governor aweze kuangalia ama aunde task force ya kuweza kuharakisha mambo ya pending bills, watu walipwe pending bills ili watu wapate pesa zao, watu waanze kulia, kwa sababu hata hapa Isiolo wanalia sana, watu wanalia sana. Ukiingia hapa town unakuta watu wanalia sana, wengine wanasema hatujalipwa kazi kwa muda mrefu, kazi yangu ni ya 2013 miaka 10. Wengine wanasema kazi yangu ni miaka 5, wengine miaka 2. Governor aweze kuvalia kiatu wale watu ambao kuna pending walipwe deni zao zote, ndio ili kazi hizi zingine ambazo zimebaki watu waweze kujitokeza, kwa sababu sasa tuna allocate Budget ya kutengeleza ECD classes ama ya maji, lakini tunakosa contractors. Kama mimi nilikuwa nahangaika, tunahangaika kutafuta contractors, kubembeleza contractors. So hiyo ni kitu ambayo tunafaa kushughulikia, na kama si hivyo ile budget tunafanya itakuwa ni kazi bure, hakuna mtu atafanya kazi, na tumeweka budget pale. Na leo nataka kuambia tumeongeza bajeti ya kujenga ECD class, tumeweka 1 million 950. Last time ilikuwa ni 13. Hivyo tumeweka kwa sababu tunataka ECD iwe na choo, ECD iwe na store, ndio iweze ukifanya, kwa sababu hakuna haja tunatengeneza class hakuna choo. So hiyo ni kuharibu environment, na ndiposa tumesema bajeti yetu tumeongeza. So tunaomba contractors waje waweze kufanya, wakubali kufanya kazi, na pia sisi tuambie governor atasikia aweze kuharakisha kulipa wale wengine ambao wamefanya kazi zao.